Hivi ni vyombo vilivyopata ajali majini na kuua watu wengi zaidi katika historia. Karibu ungana nami katika historia hii fupi. MV Wilhelm Gustloff, Januari 1945. Mnamo Januari 1945, meli hii ya Kijerumani iliyoitwa MV Wilhelm Gustloff ilishambuliwa na torpedo. Torpedo, makombora yanayosafiri majini, ikiwa kwenye bahari ya Baltiki wakati ikiwa katika mchakato wa kuondoa katika eneo la vita raia, wanajeshi na maofisa wa jeshi la Nazi waliokuwa wamezingirwa na Red Army, jeshi la Urusi, eneo la mashariki ya Prussia. Takriban watu 9400 walifariki kwenye ajali hiyo na kuifanya kuwa ajali iliyoua watu wengi zaidi majini, ikihusisha meli moja kuzama katika historia. Namba 2, MV Dona Paz, Desemba 1987. Kivuko hiki cha Kifilipino kilizama baada ya kugongana na meli ya mafuta mnamo Desemba 20, 1987 kutokana na kusababisha vifo takribani 4375. Ajali hiyo ndiyo iliyoua watu wengi zaidi majini wakati wa amani usio wa vita. Namba 3, RMS Lusitania, Mei 1915. Meli hii ya nchini Uingereza ilikuwa ikifanya safari yake kati ya Liverpool na New York ikipita bandari ya Queenstown, hivi sasa Kaburi, nchini Ireland. Kipindi cha vita ya kwanza ya dunia, meli hii ilipigwa na kombora la Ujerumani mnamo Mei 7, 1915 na kuzama ndani ya dakika 18 tu. Ajali hiyo iliua abiria 1998 kati ya abiria 1959 waliokuwemo, ikiacha manusura 761. Kuzama huku kulibadili mtazamo wa nchi nyingi dhidi ya Ujerumani na ilichangia katika kujiingiza kwa Marekani katika vita ya kwanza ya dunia na ilikuwa ikitumiwa kama sababu ya kushawishi vijana kupigana. Namba 4, RMS Lancastrian, Juni 1940. Meli hii ya Uingereza ilishikiliwa na serikali kipindi cha vita ya pili ya dunia. Ilizama mnamo Juni 17, 1940 na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 4000. Namba 5, RMS Empress of Ireland, Mei 1914. Meli hii ilizama katika mto St. Lawrence baada ya kugongana na meli iliyobeba makaa ya mawe ya Norway mapema siku ya Mei 29, 1914. Ajali hii ilichukua maisha ya watu 1012, abiria 840 na wafanyakazi wa kwenye meli 172. Namba 6, MV Goya, Aprili 1945. Meli hii ya Ujerumani ilikuwa na abiria waliosajiliwa 6100 na kuna uwezekano wengine zaidi waliosajiliwa. Iliposhambuliwa mnamo Aprili 16, 1945 na manuari ya Urusi katika bahari ya Baltiki kipindi cha vita kuu ya pili ya dunia. Dakika 7 tu baada ya kushambuliwa, meli hiyo ilizama na kuua karibu abiria wote na wafanyakazi ndani ya meli au nje ya meli kwa kuzama au kuganda kwenye maji ya barafu. Meli ilikuwa na wanawake na watoto wengi na kulikuwa na watoto wawili tu kati ya watu 185 walionusurika. Namba 7, USS Indianapolis, Julai 1945. Julai 30, 1940, muda mfupi baada ya kupeleka vifaa muhimu vya bomu la kwanza la atomiki kutumiwa kwenye mapigano kwenda kwenye kambi ya anga ya jeshi la Marekani ya Tinian, meli hii ilipigwa kombora na manuari ya Japani na kuzama ndani ya dakika 12 tu. Kati ya mabaharia 1196 waliokuwemo, 300 walizama na meli. Takribani 900 waliobaki walikufa kutokana na kukosa maji na kulikuwa na papa wakiwa wanawasubiri msaada wakiwa katika maboti ya uokoaji bila chakula na maji. Jeshi lilijua kuhusu kuzama huko siku 4 baadaye baada ya manusura kuona na mabaharia wa PV1 Venutra wakiwa wanafanya patrol. Ni mabaharia 317 tu walionusurika. Namba 8, MV Joola, Septemba 2002. Kivuko hiki cha Senegal kinachomilikiwa na serikali kilizama karibu na ufuko wa Gambia Septemba 26, 2002 na kupelekea vifo vya watu 1863. Kuzama kwa kivuko hiki ni ajali ya pili kwa ubaya kwa zile zilizotokea nyakati zisizo za vita. Kivuko hiki kiliripotiwa kujaza abiria kupita kiasi. Kilipokutana na zoruba kilizama ndani ya dakika 5 tu. Kati ya abiria takribani 2000 ni watu 64 tu walionusurika, akiwemo mwanamama mmoja pekee aliyetambulika kama Mariana Diouf aliyekuwa mjamzito wakati huo kati ya wanawake 6000 waliokuwemo. Namba 9, SS Mont Blanc, Desemba 1917. Meli hii ya Ufaransa ililipuka na kulipua mji mzima. Ilikuwa imebeba mabomu, vitu vya kulipuka.
Na kulipuka bandari ya Halifax mnamo Desemba 6, 1917 na kusababisha mlipuko katika jiji zima la Halifax, Nova Scotia, Canada huko. Ikiwa inaingia kwenye bandari ya Halifax asubuhi ya Desemba 6, iligongana na meli ya Norway iliyoitwa SS Imo na moto kutokana na mlipuko huo kulilipuka mzigo wa vilipuzi dakika 20 baadaye. Namba 10, RMS Titanic, Aprili 1912. Hii ni ajali maarufu kuliko zote. RMS Titanic ilikuwa ni meli ya abiria iliyozama kaskazini mwa bahari ya Atlantiki mnamo Aprili 15, 1912 baada ya kugonga barafu mida ya saa 5 na dakika 40 usiku, ikiwa katika safari yake ya kwanza kutoka Southampton nchini Uingereza kuelekea New York Marekani. Mgongano huu ulifungua vyumba vitano kati ya 16 vya meli hiyo vilivyokuwa vimetengenezwa kutoruhusu maji kuingia. Abiria na wafanyakazi wa meli walitolewa kwenye lifeboat ambazo nyingi zilishushwa majini zikiwa hazijajaa watu. Ndani ya masaa mawili na nusu meli ilijaa maji na kuzama. Kabla ya saa 8 na dakika 20 za usiku, Titanic ilivunjika vipande viwili na kuzama ikiwa na watu zaidi ya 1000 ndani. Waliokuwa kwenye maji walifariki kwa kuganda damu kwani maji yalikuwa ya baridi, freezing. Walioangalia movie ya Titanic wanayajua hayo yote. Manusura 710 waliokolewa kutoka kwenye lifeboat na RMS Carpathia masaa machache baadaye. Kuzama kwa Titanic kulisababisha vifo vya watu 1514 na kuifanya kuwa ajali ya tatu kwa ubaya kwa zile zilizotokea wakati sio wa vita. Asante kwa kuangalia.